Barikiwe.
Amen.
Ilikuwa ni ibada ambayo ilikuwa inafanyika mara moja kwa mwaka. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ibada ilikuwa ni ibada iliyobeba mambo mengi sana. Amen.
Amen.
Pale kuna watu walikuwa wanatakaswa. Pale kuna watu walikuwa wanakombolewa. Pale kuna watu walikuwa wanaponywa. Haleluya Mungu.
Amen.
Maana walikuwa wanaenda, kila mtu anaenda na kondoo wake katika hema ya kukutania madhabahuni. Haleluya.
Amen.
Anaongea anachokitaka juu ya huyo kondoo ambaye ndio sadaka. Baadaye kuhani anamchukua yule kondoo anamchinja ili damu inapomwagika na kuna ukombozi unafanyeje? Unapatikana baada ya yule mnyama kufa. Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Watu wa kusamehewa dhambi walikuwa wanasamehewa, wa kutakaswa walikuwa wanatakaswa. Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Halo.
Amen.
Sasa taratibu hizo zilikuwa ni taratibu ambazo watu walikuwa wanazingatia sana. Hakuna aliyeenda madhabahuni kipindi kile bila sadaka, kwa sababu watu watamshangaa, huyu amekuja kufanya nini? Kwa sababu ni siku ya kuchinja, ni siku ya sadaka, ni siku ya kufanya agano jipya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa unakuta wewe unaonekana mgeni ambaye hauna nini? Sadaka. Ndio maana wengine wakiwa na sadaka, wanaona mtu hana sadaka, wanamuunganisha kule ili kwamba kila mmoja aweze kushiriki nini? Sadaka.
Amen.
Lakini sasa utaratibu wa siku hizi, watu wanaenda kanisani, wanaenda kwenye ibada bila sadaka. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Wanaenda bila nini?
Sadaka.
Wanaenda bila sadaka. Ingekuwa ni miaka ile, watu wa Mungu, uingii sasa unakuja kufanyaje? Muulize mwenzako, ungeenda kufanyaje?
Ungeenda kufanyaje?
Haleluya.
Amen.
Wenzako wanaenda wananunua kondoo. Haleluya.
Amen.
Kila mmoja anasimama kwani na fulani sijui fulani njoo hapa, anaenda pale. Kondoo wako yuko wapi? Ndio huyu mtumishi. Anachinjwa pale, kama ni watoto wanatajwa pale, huyu na huyu na huyu atakaswa, alifanya dhambi, huyu haelewi shuleni, huyu hazai. Unaelewa? Vitu vinaenda namna hiyo. Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa ninachosema?
Amen.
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 Sasa leo hii ukiambia watu walete shilingi 100,000 wote kanisani, utaambiwa pastor anataka hela. Huyu tapeli. Ndio kama wale wengine. Hata wale matapeli ambao wanakula hela yako wako kibiblia, unaelewa?
Amen.
Yaani ni mfumo kamili wa kimungu kwamba usiende madhabahuni bila nini?
Sadaka.
Mwangalie mwenzako usoni, hivi unaendaga hata na sadaka wewe? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya watu.
Amen.
Sasa Pasaka ni ibada ambayo watu wa Mungu ni ibada ilianzishwa tangu kipindi cha Musa pale jangwani. Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Kwa hiyo iliendelea mpaka Yesu anazaliwa, ameikuta Pasaka. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Na yeye mwenyewe siku ya Pasaka alitamani kusherekea nini? Pasaka. Tuko pamoja?
Amen.
Alitamani sana. Amina.
Amen.
Sasa anawaambia wanafunzi wake. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Hiyo ndio inatupa picha ya kwamba Pasaka haikuanzishwa na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haikuanzishwa na nani?
Na Yesu.
Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Anasema hivi, mnajua ya kwamba baada ya siku mbili itakuwa ni Pasaka?
Amen.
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 Na mwana wa Adamu atasalitiwa
Asulubiwe.
asulubiwe siku ya nini? Ya Pasaka.
Amen.
Alitamani na yeye ale Pasaka. Lakini siku ambayo anatamani na yeye ale Pasaka ndio siku ambayo anaenda kunyongwa. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anawaambia baada ya siku ya pili itakuwa ni Pasaka. Lakini mwana wa Adamu atasalitiwa ili asulubiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hapa tuoni Yesu anasema, jamani, kamateni wale watu ambao wananisaliti. Mkimwona Yuda mpigeni bakora, mfungie polisi. Jina la Yesu barikiwe.
Amen.
Asije akaniua. Alisema hivi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Na ndio maana Yesu hakutaka kuongea anaenda kumsaliti nani, maana kuna mtu alikuwa anaitwa Petro, angempiga Yuda amtoe mpaka ngeu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro angejua ni Yuda aenda kumsaliti Yesu, yani angekatwa masikio. Amina. Unataka kumuua Mwokozi, anatufanyia miujiza, tunakula mikate, sometimes tumemiss kula samaki. Akifanya tu kitu hivi, samaki vibua wanakuja hapo, tunakula waliokaangwa tayari. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mikate tunakula. Haleluya.
Amen.
Sometimes anatembea juu ya maji, tunaona burudani. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Sasa leo wewe unataka kumsaliti, angenyongwa yule Yuda. Kwa hiyo maana Yesu akafanyeje? Akaficha. Mwambie mwenzako ficha siri.
Ficha siri.
Mwambie tena.
Ficha siri.
Haleluya.
Amen.
Ukisha mwambie ukimjua msaliti wako usimexpose. Haleluya.
Amen.
Maana tunasalitiwa sometimes kwa kusudi la Mungu twende Kalvari. Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Tukapewe taji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa baba, hata mume wangu akinisaliti eti ananipeleka Kalvari. Haleluya.
Amen.
Unajua kwenye kila maisha ya mwanadamu, amen.
Amen.
Kwa kila maisha kuna aina tatu za watu ambao huwezi kuwakwepa. Amen.
Amen.
Kwenye kila maisha, hata maisha yako wewe, hao watu watatu wapo.
Amen.
Yuko Yuda kwenye maisha yako, lazima atakusaliti tu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kila mtu ana Yuda wake. Muulize mwenzako wa kwako ni nani?
Wa kwako ni nani?
Haleluya.
Amen.
Hata kwa sisi watumishi wa Mungu kwenye huduma lazima tu atatokea Yuda hapa.
Yes.
Muulize mwenzako, hivi ni wewe au ni nani wewe?
Hivi ni wewe.
Haleluya.
Amen.
Hata macho yako yanaonekana wewe Yuda kabisa. Hata kwenye huduma sisi watumishi wa Mungu hatuwezi tukamkwepa Yuda kwenye huduma, lazima atakuwepo. Haleluya.
Amen.
Wakutusaliti. Halo.
Amen.
Angalia mwenzako hivi. Unaonekana ni wewe vile. Yaani kwamba mnaongea jambo hapa mnaamini kabisa kwamba hili halitatoka kama watendakazi. Sana sana kwa watendakazi ndio mnakuwa na Wayuda. Hilo cha Mungu sema sio mimi.
Sio mimi.
Haleluya.
Amen.
Yaani umeongea kitu unajua hiki hakitoki hiki. Lakini unashangaa baada ya wiki mbili kile kimetoka Yuda. Haleluya cha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema sio mimi, ni huyo mwingine.
Sio mimi. Ni huyo mwingine.
Amen.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo watu.
Amen.
Hata kwenye maisha yako binafsi huwezi kukosa kayuda, lazima kapo tu.
Yes.
Kanakuwaga kamoja wako hadi wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu mtu wa pili kwenye maisha yako ambao huwezi kumkwepa ni Petro. Haleluya Mungu.
Amen.
Wa kukukana lazima atakuwepo tu Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hao watu huwezi kuwakwepa, Petro na Yuda. Amen.
Amen.
Alafu kuna mwingine wa mwisho wa kunawa mikono ambaye anaitwa Pilato, huwezi kumkosa. Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe ni Pilato, ni Petro au ni Yuda?
Wewe ni Pilato, Petro au ni Yuda?
Muulize tena kwa mtumishi wa Mungu, wewe ni Petro, ni Pilato au ni Yuda?
Kwa mtumishi wa Mungu, wewe ni Petro, Pilato ama ni Yuda?
Chagua mwenyewe kitengo gani unataka kukaa. Haleluya.
Amen.
Amen. Nataka nikae kwenye kitengo cha Yuda, ni msaliti tu mtumishi. Akasulubiwa huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa watu watatu huwezi kuwakwepa. Lazima watakuwepo tu. Amen.
Amen.
Ni lazima watakuwepo tu. Haiwe hawakwepeki. Haleluya.
Amen.
Na wakikusaliti ujue Mungu anakupeleka kiwango kingine.